Mfalme wa amani uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, wana binti zako tumekuja katika hekalu lako takatifu, tumekuja kukuabudu Baba, lakini tuwenye dhambi tusiostahili. Tumekutenda dhambi katika kuhangaika kwetu katika wiki nzima. Baba, tunakuomba damu yako ya msalabani ipate kututakasa, tupate kibali miguuni pako. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante Baba kwa sababu pamoja na madhaifu yetu hujatupungukia. Umetupatia afya njema, ndio maana tumefika mahali hapa. Pamoja na madhaifu yetu Baba, hujatukosea chakula, lakini pia utulivu hata wa nchi yetu tulio nao ni kwa neema yako tu. Tizama Baba, taifa zima sasa hivi, ulimwengu mzima wana huzuni. Tuna huzuni Baba, tuna wasiwasi kwa sababu hata ya vita vinavyotokea katika nchi mbalimbali. Lakini Baba, tunachokushukuru ni kwamba ulishatufundisha ukatuambia tukiona haya tujue ule mwisho unakuja. Baba, hata kama tunaona mambo magumu, tunaona ndugu zetu wakiuawa, tunaona ndugu zetu wakikimbia huku na kule, lakini Baba, tunachokusihi ni kwamba utupatie ujasiri, tusikate tamaa, tuendelee kuifanya kazi yako kwa nguvu na kwa ujasiri na kwa hekima, kwa sababu hii ndio kazi uliyotuitia Baba. Hata katika kanisa letu Baba, tuna mipango mbalimbali ambayo tumeiweka kwa ajili ya neno lako. Tunakusihi Baba ukapate kututangulia pale panapohitaji kutoa vipato vyetu Baba, tunakusihi ukatupatie, ukabariki kazi za mikono tunapofanya, ili tukipata tulete kanisani kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Baba, kuna mtumishi wako Mama Lusingu Frimini ambaye atasimama leo kwa ajili ya neno lako. Asionekane yeye bali ukaonekane wewe. Neno lako atakalotoa katika siku ya leo Baba, tusiwe tunasikiliza tu, bali tukapate kuliishi sawa sana na mapenzi yako. Nikiwakumbuka pia wazee wa kanisa, viongozi wetu wote wa kanisa, Baba upate kuwa pamoja nao, waongoze, wapatie hekima nzuri ya kuweza kuliendesha kanisa lako. Wasiendeshe wao, bali Baba wewe Roho yako Mtakatifu ndio awe anawatangulia. Baba, ni katika haya machache nimeomba na kushukuru. Amina.
Kipato na akiba ni hili. Je, ni kiasi gani kinatosha? Ni swali la halali kabisa. Je, kuna thamani ya fedha ambayo Mkristo anaweza kusema sasa nina fedha ya kutosha? Je, tunakuwa na fedha ya kutosha pale mali zetu zote zinapokuwa na thamani mara 10 zaidi ya wastani wa mwaka mzima wa kipato cha nyumbani katika nchi tunapoishi? Au inapaswa kuwa mara 20, 50 au 100 zaidi? Mtu mmoja aliwahi kusema, ninajua nitakuwa na fedha ya kutosha pale nitakapoacha kufyonza nyama kutoka kwenye mbegu ya embe. Wapangaji wa mipango ya kustaafu wanatuambia tunahitaji kuwa na kiasi fulani cha akiba na mali ili kustaafu kwa raha. Je, kiasi hiki kinaweza kuwa na utofauti wowote kwa mfuasi wa Kristo mwaminifu? Yatosha. Kwa kweli ndilo neno linalotosheleza kwa mfuasi wa Kristo. Swali la muhimu si ni kiasi gani kinachotosha, bali je, jitihada zangu katika kupata kiwango cha kutosha vinaingilia katika uhusiano wangu na Bwana wangu? Je, ni hivyo? Je, zinaingilia kati ya uhusiano wa mioyo yetu na Mungu? Ikiwa ni hivyo, tunatakiwa kufanya mabadiliko makubwa hata kama bado tunafyonza nyama kwenye mbegu ya embe. Wito. Sasa tunaporudisha zaka ya Mungu 10% na kutoa kwa mpango sadaka zetu za halali, hebu tumwombe Mungu afunue mambo ambayo yanaweza kutuvuta mbali na kumwamini yeye kabisa. Hebu na tuishi kwa hekima na daima tukumbuke na kutenda kwa imani kwamba Yesu kila wakati anatosha kwa kutoa kwa uaminifu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Washiriki, tunaendelea kukumbusha sadaka ya wahitaji. Pindi unapotoa sadaka yako, kama unataka kutoa sadaka ya wahitaji, utaandika kwenye ile bahasha yako sadaka ya wahitaji. Tuombe. Takatifu Mfalme amani, unaishi mahali pa juu mbinguni, asante kwa wasaa na wakati kama huu. Tunarudisha sifa na shukurani Bwana. Masaa tunapoenda kutoa zaka na sadaka zetu, tunaomba Bwana ukaweze kutubariki. Wale ambao wataweza kutoa na ambao watatoa, Mungu ukabariki hata siku nyingine wakaweze kutoa. Ndilo ombi tunaloomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Wanawake ni jeshi kamili la kutangaza habari njema, tukitambua wajibu tulio nao kwa kanisa na kwa jamii. Mwanamke ni mwalimu bora, kajaliwa uwezo mwingi, vipawa, uwezo nazo nguvu vitumike katika ubora. Wanawake ni jeshi kamili la kutangaza habari njema, tukitambua wajibu tulio nao kwa kanisa na kwa jamii. Mwanamke ni mwalimu bora, kajaliwa uwezo mwingi, vipawa, uwezo nazo nguvu vitumike katika ubora. Wanawake tujali afya zetu, tuinue uchumi wetu, tuufikie ulimwengu huu kwa kazi njema tufanyazo. Wanawake tujali afya zetu, tuinue uchumi wetu, tuufikie ulimwengu huu kwa kazi njema tufanyazo. Afya njema ni jambo muhimu kuzingatiwa na kila moja. Kwa bidii tukichapa kazi kuinua uchumi wetu. Mwanamke analo jukumu kuufikia ulimwengu huu, kwani Mungu katupa talanta za kila namna tuzitumie. Afya njema ni jambo muhimu kuzingatiwa na kila moja. Kwa bidii tukichapa kazi kuinua uchumi wetu. Mwanamke analo jukumu kufikia ulimwengu huu, kwani Mungu katupa talanta za kila namna tuzitumie.
Uchumi wetu tuufikie ulimwengu huu kwa kazi njema tufanyazo. Wanawake tujali afya zetu, tuinue uchumi wetu, tuufikie ulimwengu huu kwa kazi njema tufanyazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika sabato nzuri na ya kupendeza. Wangapi wana furaha? Asanteni. Nasikika kule nyuma? Nyuma mnanisikia? Amina. Tuombe. Baba Mungu, ninakuja kwako nikiwa katika mwili wa kibinadamu. Lakini sema neno moja tu na maneno yangu yakatoke kwako. Nijaze Roho Mtakatifu nikanene yaliyo mema. Nitumie kama daraja katika jina la Yesu. Amina. Tunaanza na watoto. Watoto mpo? Watoto. Kwa sababu tunaabudu na watoto na watoto wamechanganyika na wazazi. Nikihubiri kisa cha watoto nitaona nawahubiria wazazi. Tafadhali naomba watoto wapite mbele. Watoto nawaomba hapa mbele tuhadisiane hadithi za Yesu. Watoto karibuni. Watoto karibuni. Tutasimama kwa dakika chache. Nyie si mna nguvu? Simameni hapa chini hapa. Simama hapa. Wadogo watasogea mbele. Simama hapo, zunguka duara. Mnatakiwa mniangalie mimi. Mnaniangalia mimi ninayewafundisha. Unaniangalia mimi ninayekufundisha. Panua duara mpaka huku. Watoto tusogee. Afu naomba watoto mje na Biblia zenu. Mna mistari ya kusoma au mmekariri? Tunapokuja mbele za Mungu tunakuja mikono mitupu. Simama, simama hapo vizuri. Wadogo wasogee mbele. Watoto haraka, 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 haraka kidogo. Mwalimu wa watoto nisaidie, ulioko karibu. Watoto tusogee. Watoto mmeisha. Natumai waliobaki huko wote ni watu wazima. Nani atatufungulia kwa ombi? Nani atatufungulia kwa ombi? Sawa, huyo mmoja mwingine? Okay, utaomba. Aya, tuombe. Aya, anza.
Baba Mungu, naenda shuleni, akasema kiberiti. Amina.
Amina. Mwingine? Raha sana. Sogea mbele, mfupi sana, sogea mbele. Umekuwa kama Zakayo. Haya, omba.
Tuombe. Takatifu, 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 tupate tungeza, tungeimba, tungemaza, tungeza, tungekaa kwa Yesu. Amina.
Amina. Inafurahisha. Tunaanza kisa chetu. Mtoto, watoto wazuri. Mnanisikia vizuri? Kwanza mnanijua mimi ni nani? Nani? Hebu sema.
Mama yake Jese.
Aha, kumbe mimi ni mama yake Jese. Watoto wa kike mimi nani?
Mama yake Jese.
Jamani, kumbe natambulika kwa jina la Mama Jese. Mnamjua katibu wa wanawake Mbezi Luis? Mnamjua katibu wa wanawake Mbezi Luis? Aha, kwa hiyo mkisikia Mama Jese ndio katibu wa wanawake wapi? Mbezi Luis. Mimi niko kwa ajili ya kuwakilisha nyie wanawake, lakini akina mama tunawakilisha watoto wote. Kisa chetu kinaanza hivi. Jaribu kufikiria, unamtazama mchungaji anayechunga kondoo. Mchungaji anayechunga kondoo anafanyaje?
Mchungaji akikuchunga kondoo anafanyaje? Si anawakusanya kondoo wake wote? Alafu anawatafutia sehemu yenye nini? Sehemu yenye nini?
Majani.
Aha, sehemu ya majani ambayo majani hayo ni chakula cha nani?
Cha kondoo.
Sawa sawa, ni chakula cha kondoo. Kwa hiyo akiwakusanya pale, akiwachunga, yeye mchungaji wakati anachunga, huwaga anafanya nini? Wakati mchungaji anachunga, ameshika fimbo yake, alafu wale kondoo zake wamekaa pale wanakula majani, yeye huwaga anafanya nini?
Anachunga.
Sawa, anachunga. Wakati huo kondoo anakula pale, yeye huwaga anafanya nini?
Anawalinda.
Amina. Anawalinda ili wasiondoke katika lile eneo na ili waendelee kubaki, na akihakikisha kondoo wake wako salama. Yule mchunga kondoo huwaga anachunga siku moja, alafu kesho yake anaondoka anasema mimi sitaki kuchunga tena. Hapana. Mchunga kondoo yule kila siku anaenda wapi? Malishoni, kila siku. Sasa hebu fikiria, wewe ni mchunga kondoo, alafu hausomi, kazi yako ni kuchunga tu kondoo. Asubuhi unapeleka kondoo kulisha huko porini. Wewe kazi yako kukutana na miti na wanyama, haukutani na watoto wenzako kucheza, hakuna game za TV wala simu. Una kazi yako ni kondoo tu, unaongea na kondoo kuanzia ulivyo mtoto. Mmenisikia? Wengine wanacheka. Kuanzia hivi ulivyo ukakuwa mkubwa mpaka miaka 20, wewe ni kondoo tu. Si hadi wale kondoo watakujua jamani. Mwishowe kama kondoo angekuwa anaongea, si angekuita jina lako? Maana umekaa naye muda mrefu, miaka 30, miaka 40. Huyo ni nani alikuwa anachunga kondoo kwenye Biblia?
Daudi.
Mwingine? Nani alikuwa anachunga kondoo kwenye Biblia? Ni mtoto gani alichunga kondoo mpaka akasema hawa kondoo jamani?
Daudi.
Bado. Mwingine?
Yesu.
Sawa, Yesu anatuchunga wote. Nani mwingine alichunga kondoo mpaka akasema jamani?
Mungu.
Ah, huyo Mungu wa kwetu wote. Jamani, mtoto gani alichunga kondoo? Shika mic, sogea hapa karibu. Usiogope, leo siku yako mama.
Musa.
Amina. Nani? Musa alichunga kondoo kuanzia mtoto mpaka miaka 40. Mpaka akasema jamani. Nani aliye na Biblia atusomee Kutoka 3 mstari wa 3? Atusomee Kutoka 3 mstari wa 3. Alichunga kondoo mpaka akasema Mungu ameniacha. Lakini wakati anachunga kondoo alipofikisha miaka 40, wakati yuko shambani kondoo anakula, aliona kwa mbali kitu kinawaka, moto unawaka. Akasema mbona pale hakuna moto lakini unawaka? Ni nini kimetokea? Akasema ngoja nisubiri niende nikaone. Tusomee Kutoka 3 mstari wa 3.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Amina. Musa akasema nitageuka niyaone maono haya, sababu kijiti hiki akifanye nini? Akiteketei, kwa sababu kinawaka tu. Kijiti kimoja, nitasogea niende nikaone. Wakati Bwana alipomuona Musa akikaribia, akamuita jina lake. Tusomee Kutoka 3:4 mstari mpaka mstari wa 6. Kutoka 3:4 mpaka mstari wa 6. Nimesema mje na Biblia. Aliyefika.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa.
Mungu akamuita mara ngapi? Akamwambia Musa, Musa. Musa akajibuje? Mimi hapa. Tukiitwa tunatakiwa tufanye nini? Tuitike. Tukiitwa tunatakiwa tufanye nini? Musa, Musa, mimi hapa. Sio mnaitwa mnaendelea kuangalia television au unaendelea kucheza. Saa nyingine unapitwa na baraka. Ukiitwa ukisikia sauti ya mzazi, itika, si ndio? Akasema mimi hapa. Wakati anakaribia lile eneo, maana Musa alisema anaenda kuangalia yale maajabu yanayotokea, kile kijiti kinachoteketea. Mungu akamwambiaje? Vua viatu kwa sababu uko sehemu gani? Sehemu uko takatifu. Na nyinyi watoto, ili eneo hapa kanisani mbele ni takatifu au sio takatifu? Hatupaswi kuchezea eneo gani? Takatifu. Unatakiwa uliogope, ukae mbali. Kama Musa aliambiwa vua viatu, je, sisi tutaambiwaje kuhusu eneo takatifu? Si mnajua adhabu zinazowapata watoto wanaocheza katika maeneo matakatifu, si ndio? Si tumefundishwa? Basi Musa alivyotii, Mungu akampa kazi ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini alimuuliza Mungu, nikifika huko nitasema nimetumwa na nani? Yeye anachojua ni kuchunga kondoo. Eti nitasema nimetumwa na nani? Unaitwa nani?
Valence. Valence.
Nitasema nimetumwa na Valence? Hapana. Nitasema nimetumwa na nani? Ili watu wajue kweli aliyenituma ni mtu sahihi.
Na Mungu.
Amina. Atasema ametumwa na Mungu. Lakini Mungu huyo anaitwaje? Mungu akamjibu akamwambia, mimi ndimi. Maana yake amekuwapo siku zote, yupo sasa, atakuwepo wakati ujao. Mimi ndimi, yuko sasa hapa pamoja nasi dakika hii. Mimi ndimi. Mungu yuko pamoja na. Jamani, unaweka hilo neno, naona watoto wana concentrate kusoma, hawanisikilizi. Nimesema anaitwa jina gani? Alimwambia anaitwa nani?
Musa.
Hapana, unaona alikuwa anaangalia. Alimwambia aende akaseme Mungu anaitwaje aliyemtuma?
Yakobo.
Huyu kasema Yakobo. Ehe. Alisema anaitwa nani?
Mungu.
Nisikilizeni, angalieni, niangalieni mimi. Angalia, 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 angalia mbele. Mwangalieni mwalimu. Mkiwa kondoo hapa mtakuwa mmeshapotea sasa. Yaani mimi mchungaji niko hapa hapa alafu mnaangalia pembeni. Alisema mimi ndimi ambaye ndio Mungu yuko pamoja nasi sasa na hata milele. Hata hapa ndani Mungu yuko pamoja nasi, si ndio? Tukiendelea kusikia neno la Mungu, Mungu anakuwa pamoja nasi wakati wowote. Na ndipo alipoweza kuondoka na kwenda sehemu aliyoagizwa, akishikilia kwamba Mungu yuko pamoja naye, ambaye wakati mwingine tunaona katika maandiko anaposema kwenye Yohana anaposema mimi ni mkate wa uzima. Kwani Yesu akisema yeye ni mkate wa uzima ni mkate kweli? Ni mkate kweli? Lakini yeye ndiye ambaye tukimwamini tunaweza kushiba, si ndio? Tunaweza kushiba. Je, huo mkate ambao ni Yesu anasema yeye ndiye anaweza kuweka kwenye pochi? Tunaweza kuiweka kwenye pochi? Hapana. Lakini tukiamini neno lake, yeye ni mkate wa nini? Sawa. Na Mungu anasema hata ukiwa shuleni, ukiona mambo yamekushinda, unasema mimi nitayaweza. Mimi nitaweza kwa sababu niko na nani? Na Mungu. Uko na nani? Wafilipi inasemaje? Nitayaweza mambo yote.
Nitaweza mambo yote. Isaya 41:10 inasemaje? Usifanye nini? Usiogope, maana Mungu yuko pamoja na nani? Bwana awabariki sana. Tumemaliza kisa chetu. Tuombe tuweze kufunga, tuendelee na ibada. Nani atufungie kwa ombi? Ambaye hakuomba? Ambaye hajaomba hapo nyuma?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu nakuomba utusaidie, waponye wagonjwa. Tumeelewa somo kwa jina la Yesu, amen.
Yesu kwetu. Wakati mnaendelea kurudi, tuimbe Yesu kwetu ni rafiki, kwa sababu Yesu ni rafiki wa watoto na sisi sote. Yesu kwetu ni rafiki. Ubeti wa kwanza. Rozi, Rozi nisaidie. Turudi mami. Asanteni sana kwa kisa cha watoto. Tunapoendelea na ubiri letu la leo, fungu kuu linatoka Waebrania 4 mstari wa 14 16. Waebrania 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Linasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Hakuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Wanawake mpo? Wanawake mpo? Tusimame juu na wimbo wanawake, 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 wanawake. Msiniangushe, na waona wengi sana. Wokovu umefika nyumbani Wanawake, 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 imani na maombi.
kwetu. Wanawake, wanawake,
tuna bahati.
Wanawake, wanawake, tuna bahati.
wanawake, imba, Uko hekaluni mwa Bwana. Wokovu umefika nyumbani mwetu, tuna bahati. Imba.
Wokovu
umefika nyumbani mwetu, tuna bahati. Wanawake,
wanawake,
tuna bahati.
Wanawake Mbezi Luis,
tuna bahati.
Kweli
wokovu umefika nyumbani mwetu,
tuna bahati. Kweli
wokovu umefika nyumbani kwetu, tuna bahati. Asanteni sana. Lazima tuonekane wanawake, lazima tuonekane wataalamu wa shughuli. Karibuni sana katika ibada. Tunahitimisha juma la imani na maombi wanawake. Juma hili zima lilikuwa ni kwa ajili ya idara ya wanawake. Tunawakaribisha sana. Kwaya ya wanawake.
Mbarikiwe sana. Mmenibariki katika wimbo. Hakika nilichokishika kikubwa ni afya. Kwa sababu kina mama tunakuta tunajisahau kwa sababu tunawapenda waume zetu, tunawapenda watoto wetu, tunatoa hadi zaidi, tunajisahau kuhusu afya. Jamani, afya ndio msingi wa maisha. Tujikite katika kutunza afya zetu. Tunapoelekea katika ibada yetu ya leo, kama fungu Waebrania 4 linavyosema, hakuna ambaye aliyeweza kujitoa kwa ajili yetu sisi akabeba yote, japokuwa hakufanya dhambi ya aina yoyote, lakini alijitoa kwa ajili ya maisha yetu. Ni nani pekee anaweza kufanya hivyo? Ni Yesu. Basi tunaambiwa, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Ujasiri huo ukijaa imani, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Kumbe tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, Mungu atatupatia mahitaji yetu wakati tunamuomba, au zile neema na rehema zitakuja kwetu kabla hata hatujamfikia, maana tulikaribia kiti chake. Tusisubiri litukute. Hebu fikiria kundi kubwa la wanaume wakitembea kwenye vumbi, huku jua likiwaka ni kali sana. Mwambie jirani yako, leo ni Sabato takatifu. Leo ni Sabato takatifu. Najua mvua inanyesha, kiubaridi ni kizuri. Tusikilize neno la Mungu. Fikiria kuna kundi la wanaume likitembea kwenye vumbi, huku jua likiwa kali linawaka na joto ni kali sana. Joto ni kali sana, wakiwa wamechoka, wasijue hata wanaelekea wapi. Huku mbele yao kukiwa na mwalimu anawaongoza. Hebu imagine tu hiyo situation. Wanaume ni wengi, wanatembea kwa pamoja, mbele yao kuna mwalimu anaongoza, lakini jua ni kali, alafu kuna vumbi, wamechoka, huku wakiendelea kutembea. Mmoja akauliza, unafikiri tunaenda wapi? Hebu imagine hata yule aliyokuwepo kwenye ule msafara, mmoja hapo alikuwa ajui wanaenda wapi. Unafikiri tunaenda wapi? Mwingine akajibu, hizo ni baraka leo za wiki ya wanawake. Akauliza, unafikiri tunaenda wapi? Mmoja akamjibu akamwambia, ninachojua tumetoka Galilaya muda kitambo. Huku wakiendelea kujibizana na wengine wakiendelea kupaza sauti. Mazungumzo yalikuwa ni mengi. Si unajua mahali panapokuwa na watu wengi, kila mtu anakuwa anaongea. Walikuwa wanaelekea barabara ya Tiro na Sidoni. Palikuwa na umbali wa kilomita 50 wakitembea kwa miguu, kilomita 50. Hebu imagine unatembea kwa miguu kilomita 50. Huo ulikuwa ni umbali mrefu sana. Kwa wale ambao wanaelewa vizuri, labda watanisaisha. Nadhani kutoka hapa mpaka Posta ni zaidi ya kilomita 20. Sasa uende Posta na kurudi kwa miguu, si ni umbali mrefu? Kwa hiyo sasa basi, kumbe aliyekuwa mbele yao alikuwa ni Yesu. Yesu naye alikuwa amechoka, amechoka sana, na yeye kwa sababu ametembea umbali mrefu anatamani apumzike. Tusome Marko 7 mstari wa 24.
Naomba nisomee Marko 7 mstari wa 24. Marko 7 mstari wa 24.
Neno la Bwana linasema, Marko 7:24, maandiko matakatifu yanasema, akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba akakaa, isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika.
Naomba urudie.
Nitarudia. Akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kusitirika. Mstari wa 25, ili mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. 26, na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike, akamwambia amtoe pepo katika binti yake.
Amina. Tunaona Marko 24 kwamba Yesu alitaka kupumzika, lakini uwepo wake haukumwacha. Maana Yesu anapokuwa mahali popote, uwepo wake lazima uonekane. Alitamani sana kupumzika. Anapoelekea Marko 25 mstari wa 30, anasema alitokea mwanamke akitaka maombi. Mwanamke wa mataifa ambaye alitokea katika eneo Yesu alipokuwepo akitaka maombi kwa ajili ya mtoto wake. Tukiendelea kwenye hiyo mistari utaona kisa kizima. Ili mwanae alikuwa amepagawa pepo. Hapa tunaona jinsi gani kwanza wakati huo mwanamke alikuwa haruhusiwi kumsogelea mwanaume wa aina yoyote ambaye sio mume wake. Kulikuwa kuna hiyo sheria, lakini yule mwanamke alikuwa tena ni wa mataifa. Sio kwamba alikuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa ni wa mataifa. Alikuwa hapaswi hata kusogea, lakini kulingana na uhitaji aliokuwa nao kwa wakati ule, ilimpasa yeye kutoka nyumbani kwake akaseme kwamba ni lazima niende alipo Yesu, kwa sababu kwanza alijua Yesu ni Masihi, na kwamba nikifika kwa Yesu kwa sababu ni Masihi na ni mfalme ambaye ni kamili halali, nitatibiwa tatizo langu la mwanangu. Lakini alijipa ujasiri, akaondoka, akatoka nyumbani kwake kwenda kwa Yesu. Alipofika na akakutana na lile kundi kubwa la wanafunzi wa Yesu wakiwa wanamzuia kwamba haupaswi kuingia hapa, kwanza wanawake hawaruhusiwi. Lakini yule mwanamke alisimamia imani yake. Haleluya! Alisimamia imani yake kwamba nikiongea na Yesu mtoto wangu atapona. Akajivika ujasiri. Ni sawasawa na rais awepo hapo, kuna mapolisi, kuna wanajeshi. Wewe useme nataka kupita kwenda kuongea na rais, inawezekana? Haiwezekani. Lakini mwanamke alivaa ujasiri ulio mkuu kwamba nikifika kwa Masihi tatizo langu litaisha ambalo linamkabili mwanangu. Na Mungu kwa sababu ya imani aliyotoka nayo nyumbani kwake, basi Roho wa Mungu aliendelea kumuongoza, kwa sababu Yesu anajibu maombi ya watu wote. Amina. Haangalii huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa Yesu sisi sote tuko sawa. Amina. Wale mataifa waliosema mwanamke hastahili kusogea, lakini Yesu alimpa nafasi. Yesu alimpa nafasi. Alipopaza sauti akamuita Yesu, Yesu alimwangalia bila kumpa jibu. Wanafunzi wake wakamwambia, mwache aende, anatupigia kelele huyu. Lakini hakuondoka. Ukiwa kama mama unayejua mtoto wako anateseka nyumbani, halali hali, Hivi kweli hata wewe utaweza kutoa mguu hapo ulipo? Kamwe haiwezekani. Utasema mimi liwalo na liwe leo lazima kieleweke. Yule mwanamke alisubiri. Hata Yesu alipomuuliza swali la kuhusu mbwa na akamjibu, ukisoma kisa utakiona, na akajibu akijinyenyekeza kwamba yeye hata akiwa mbwa yuko tayari kula hata chini ya meza ya mfalme wake. Amina. Tunapokuwa na uhitaji, tunapokuwa na shida na imani yetu ikasimama, ni nini kitakachotushinda? Hakuna. Na Yesu anataka watu wa namna hiyo. Kama wanawake, imani na maombi, tukisimama tunaweza kubadilisha anga hewa. Leo hii wanawake wote wa Mbezi tukifunga na kuomba na kumwambia Mungu, kanisa hili likajae upendo, kanisa hili hapo nje likaishe, kanisa hili tuishi kama ndugu, tukijuana inashindikana, kwa sababu Yesu alitupa kibali. Amina. Basi yule mwanamke alivyoona kwamba Yesu kanyamaza na hakuondoka, bado aliendelea kusubiri akimwangalia Yesu. Alimsujudia kwenye miguu yake, akamwambia nenda. Yesu akamwambia nenda, tatizo lako mwanao ni mzima. Amina. Mwanao ni mzima. Yule mwanamke aliondoka. Ameondoka pale, Yesu akituachia picha kwamba tuombalo lolote kwa jina lake tutafanya nini? Tutapata. Siku hii ya leo wanawake tunakumbushwa ni jinsi gani tukisimama katika nafasi zetu, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye kazi zetu za kila siku, kwenye nyumba za ibada, hakuna litakaloshindikana. Kama msalabani alituambia jililieni ninyi na watoto wenu, ina maana tayari tulishapata kibali. Ndio? Hapana? Tulishapata kibali cha maombi kwamba tukiomba inawezekana. Na sio tu kwa kina mama. Hilo swala anapougua mtoto, familia nzima inakosa furaha. Lakini kwa sababu leo tunasema tunaona ujasiri wa kina mama wanapoamua, lakini hili swala linabeba familia nzima. Mama anaposimama na maombi ndani ya familia, hakuna linaloshindikana. Maana Mungu atauliza, nyie mna shida, ni nani aliyekuja kwangu kuniomba niwasaidie? Ni nani? Tutawapa wachungaji tuende mtuombee, alafu sisi hatuombe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndani kama kuna mtu alianza kwa maombi, ndio ombi lingine litoke nje, hapo Mungu atasema kweli kuna familia inanihitaji. Amina. Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Tunapojivika imani, tunapoongea mambo makubwa ambayo hatuyajui lakini yana uwezo wa kutokea kupitia vinywa vyetu, kupitia imani, yote yanawezekana. Tumeona imani kubwa ya huyu mwanamke aliyeondoka nayo nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kwa Yesu ili amsaidie mtoto wake, kwa sababu alijiambia, mimi leo ni leo, hata iweje lazima mtoto wangu akapone. Nikimwona Yesu inawezekana. Hiyo imani iliyomfanya akiri hayo yote ndiyo Mungu alipoenda kuidhihirisha kwamba imewezekana. Lakini tayari ndani ya moyo wake alishasema, mimi leo lazima iwezekane. Hata sisi hicho kibali tunacho, kwamba Mungu watoto wangu utawabariki, kwa sababu alituahidi na wanabarikiwa kweli. Mungu utaniwezesha mimi katika kazi yangu, na inawezekana. Ni sisi kujitamkia mambo ambayo ni mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kuzoofishwa kwa kudharauliwa kwa sababu ni mwanamke au ni mtoto wa kike, kwa sababu lazima ufanye kitu ili upate msaada fulani. Mwambie Yesu Kwa sababu tunaye Mungu wa wanyonge. Mwambie Yesu usikae kinyonge. Mwanamke, usikae kinyonge. Jamani, mimi nahitaji kusaidiwa. Mwambie Yesu. Dunia ya sasa hivi hakuna ambaye anayekuona wewe kama ni mnyonge. Lakini tukimshirikisha Yesu, vijana naongea na nyie, mshirikishe Yesu katika mambo yako. Hatua za ujana sasa hivi zina changamoto kubwa. Mweke Yesu kwenye maisha yako. Wazazi wako wamekufundisha nini? Neno la Mungu linakuambia nini? Mweke Yesu mbele, hakika utafanikiwa. Hakuna aliyemwomba Mungu asifanikiwe. Hakuna aliyemwomba Mungu na asifanikiwe. Kwa kuwa Yesu akiwepo kwenye familia, hata kama ameombwa na mama au na baba, familia nzima inakuwa ina furaha. Yule mtoto aliyeponywa kwenye ile familia, jamani, alifurahi mama peke yake? Walifurahi nyumba nzima, kwa sababu ya mateso ambayo unakuta yanatokea ndani ya familia. Hebu tuimbe kwa pamoja, Kuwa na Yesu Nyumbani. Wimbo namba 204, Kuwa na Yesu Nyumbani. Inafurahisha kwa namna gani?
Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi.
Tele.
Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Mama, nyumba salama,
Amina.
nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya
Watoto imba.
furaha nyingi, furaha nyingi.
Amina. Tunaona jinsi gani kuwa ndani ya Yesu familia nzima ina furaha. Naomba kushare na nyie kitu kidogo ambacho kilinitokea mimi kwenye familia yangu, nikiwa kama mama, nikiwa kama mwanamke. Kwanza nimebatizwa hapa nina miaka 9 sasa. Lakini kabla ya kubatizwa kama miaka 5 nyuma yake, wakati nakuja kanisani nilikuwa sijui programu zozote za kanisa zinavyoenda. Naona watoto wanaingia kwenye madarasa kwa umri, na mimi nikaanza kuwapenyeza mmoja mmoja baada ya mwingine. Mimi katika dhehebu hili nimeingia, sio mzaliwa wa Sabato. Lakini nilivyokuwa nawaona wale watoto wakifundishwa siku ya makambi wana perform pale mbele. Siku moja roho ikanigusa. Nikasema hapo mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka kama 6. Nikasema siku moja na watoto wangu watakuja kuperform kama wale watoto wengine. Amina. Nilianza hilo wazo nililolipandikiza kwenye akili yangu, nikaanza kulifanyia kazi. Nikasema kwa sababu ya utafutaji Ule muda wa kuwaleta watoto kwenye madarasa sina. Nikamchukua dada wa kazi, nikamwambia kila siku Jumamosi utaenda nao watoto kanisani, alafu baada ya hapo vile vipindi vya mchana pia utabaki nao, na Jumapili hivyo hivyo. Watoto wangu walijulikana kanisani kuliko wazazi wao. Uongo kweli? Watoto wangu walikuwa wanajulikana kanisani kuliko wazazi wao. Mimi ikitokea Jumamosi niko na mtoto amenifuata mama, watu wanauliza kumbe wewe ni mama wa watoto. Umesikia? Lakini iliendelea. Mungu alinigusa na mimi nikaingia. Lakini Mungu alikuwa ameanza hatua moja, akafuata hatua ya pili na mimi nikaingia. Nilivyoingia mimi na familia nzima tukaungana. Amina. Siku moja kama miaka makambi ya mwaka juzi, yule kijana wangu wa mwisho akiwa na miaka kama 7 na kaka yake ambaye yuko form 2 waliperform kwenye makambi wakiongea mistari ya Biblia, mimi mwenyewe nilishika mdomo. Amina. Yule mdogo alifanya igizo, nilitoa machozi. Nikamwambia Mungu asante. Kumbe tukinena juu ya mazuri ya watoto wetu inawezekana. Na kijana wangu huyu wa pili wakati yuko darasa la 5, nilimwambia Mungu nataka mtoto wangu aingie Heritage Secondary akiwa darasa la 5. Nilisema nataka aingie Heritage Secondary, maana kuingia Heritage inataka akili, sio ongo. Mtoto anatakiwa awe smart. Lakini alipomaliza darasa la 7 akafanya interview, alipata ile shule. Shule nyingine zote na zile alizofaulu, roho yangu yote, yani familia nzima tukasema hapana, Heritage ndio yenyewe. Na ameenda Heritage. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kuhusu imani na kujitabiria mema, ni vitu ambavyo tunaviishi. Tukiamua kunena yaliyo mema juu ya familia zetu, inawezekana. Yesu alipoona imani ya yule mwanamke ambaye alikuja kumsujudia, ambaye ni wa mataifa, hata yeye alikiri na akasema, hata katika Israeli sijaona imani kubwa kama hii. Hata katika Israeli sijaona imani kubwa kama hii. Hii inatuonyesha kuwa mwanamke akisimama katika imani thabiti na maombi huweza kubadilisha chochote. Huweza kubadilisha chochote. Katika maisha sasa hivi tumekuwa na utandawazi mwingi sana. Maisha yamebadilika. Manabii wamekuwa wengi, tena wa kila aina. Na katika hao manabii tunaona wanawake ndio tunaongoza katika kwenda huko. Ukiambiwa huyu anageuza leo, unanyanyuka unaenda. Hii yote ni kwa sababu ya uhitaji na upendo tulionao kwenye familia yetu. Lakini tunaambiwa na Yesu aliye hai, ukisimama katika imani yako iliyo sahihi utaokolewa. Tukitangatanga tutaishia njiani, maana tutakutana na ambao sio. Hebu fikiria, unamuomba Mungu asubuhi na mchana. Kumkaribia kiti cha Mungu sio kitu kirahisi. Kama yule mwanamke alipita katikati ya wanaume walioshiba na wamechoka, sembuse wewe ulale kitandani umwambie Mungu nisaidie, atakusaidia? Hujafunga, hujaomba, hujaenda kanisani, hujatafuta hata sadaka kutoa, unatoa chenchi. Inawezekana? Haiwezekani. Kusogelea kiti cha Yesu chataka ujasiri. Ujasiri wenyewe ni kuzishika amri zake, maana yeye mwenyewe tayari ameshatuandalia neema na rehema. Turudi miguuni pa Yesu rafiki. Tumkubali huyu Yesu tuliye naye hapa, anaokoa. Usitange kwenda kutangaza habari zako kwa watu.
Watu hawatakusaidia kitu chochote. Mwambie Yesu. Maana wimbo unatuambia Yesu kwetu ni nani? Yesu kwetu ni rafiki. Hatuna rafiki mwingine. Hii tunaiongea kwa watu wote, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume, wazee na vijana. Turudi miguuni pa Mungu. Tujinenee yaliyo mema juu ya kizazi chetu, waume zetu, watoto wetu. Tunataka maisha ya namna gani? Vunja hizo roho zote, vunja, anza upya na Yesu. Kila mtu hapa duniani ana alama yake. Hakuna alama iliyofanana na mwingine. Hata kama kuna vizuizi kiasi gani, mwambie Yesu anafungua. Kama ni mama anaenda kumwombea mtoto, pale yeye mama yupo, mtoto hayupo, lakini anapona. Ni jinsi gani sisi tunaweza kuokoa vizazi vyetu? Tumwambie Yesu. Hata leo inawezekana. Tuwakabidhi watoto mikononi mwa Bwana. Tukabidhi waume zetu mikononi mwa Bwana. Na sisi wenyewe tujikabidhi. Tunapowaombea wao tusijisahau. Tujitakase, tuwe safi, ili maombi yetu yapate kibali mbele za Bwana. Tuna mifano mingi ya wanawake walioomba kwa dhati. Walisimama sehemu zao bila kujikweza, bila hata kuangalia nafasi zao, kama vile Esther. Mwanamke Esther kila mtu anamfahamu. Esther, kwanza Esther alipata mtu sahihi ambaye ni mjomba wake. Amina. Katika ya maisha ukipata watu sahihi, shukuru Mungu. Muombe Mungu akupe watu sahihi katika maisha yako. Maisha yako, jiangalie maisha yako kwa miaka 5. Kama yako vile vile, badilisha watu unaotembea nao au badilisha vitabu unavyovisoma.
Amen.
Unasoma vitabu gani vya kukupa knowledge? Wanasema knowledge is the power. Unapata knowledge gani ya maisha unayotaka kuendea? Au unasoma udaku? Unaambatana na watu wa namna gani wa maisha unayoyataka? Kama unaambatana na mtu ambaye haendani na maisha unayoyataka, una expect na wewe utakuwa na maisha yale unayotaka out of your friend? Haiwezekani. Jiangalie watu unaotembea nao na vitu unavyoviangalia na kuvisoma, maana akili zetu zinasikia kwa kuona na kwa kusikia. Kama unachangamana na watu ambao hawafai, zile akili zinajaa katika kichwa chako. Kila siku ukikutana na mtu anakuambia, bwana, hivi vitu bwana vifai, wewe unataka ya nini? Twende hivi. Mwisho wa siku unaona hivi kumbe kweli. Lakini mtu akakwambia ili jambo lako hili fanya 1 2 3, twende katika mstari huu, unashangaa unafanikiwa. Angalia uko na watu wa namna gani, wanakupeleka wapi. Wanafunzi vyuoni, mmetumwa muende mkasome. Unafika kule mnakutana na magrupu, unaona ndio umefunguliwa, vina mwisho. Amina. Vina mwisho. Huo umri unapita, na utakapopita ndipo majuto yatakapoanza. Maana dunia unayoijia sasa hivi, kama wazazi wako hawapo, hata kama yule mzazi yupo alikufundisha, lakini ukapita njia unayoitaka wewe, una expect nini? Kila mtu atavuna alichofanya nini? Nilipanda mazuri kwako, ukakutana na mwalimu dunia, unaambiwa usikii. What do you expect? Tafakari. Esther alipata kibali, aliambiwa na mjomba wake, na Esther alitii, alilifikiria, akarudisha ujumbe. Tunaipata katika Esther 4 mstari wa 16. Alirudisha ujumbe kwa mjomba wake Mordekai, akawaambia, waambie wafunge siku tatu, wafunge siku tatu bila kula na kunywa siku. So aliwaambia sawa, na yeye akarelax kwa sababu yuko jumba la mfalme. Hapana, tunaoneshwa jinsi gani kupata neema za Mungu tunatakiwa tufanye kazi.
Kufunga siku 3 bila kunywa na kula kitu chochote. Na wale walikubali wakafanya hivyo kama Esther alivyowaambia. Hivyo ndo marafiki ulionao. Rafiki anakuona una changamoto, unamwambia, anakuambia njoo tufunge na kuomba. Ukimpata rafiki wa namna hiyo, mwenzangu mng'ang'anie, usimwache aende. Usimwache aende, maana hawapo. Hawapo. Sasa hivi tunatafuta marafiki wa vidole juu. Wako wanawake wengi kwenye Biblia. Kuna Ruth alikuwa naye akifanya vizuri, mwanamke wa Sarepta na Elia na mtumishi wa Mungu Elia, ambaye Elia alitumwa kwake kwa ajili ya chakula. Hizi zote zinaonyeshwa ni utii. Kumbe lile swala la wanawake watiini waume zenu tukilifanya ipasavyo, jamani, kuna neema nyingi sana. Utii, anakubali kusikiliza kile anachoambiwa. Sio kabla hata sentensi haijaisha ushaibuka huko katikati umeshatoa maneno yako. Mpaka hata yale maneno mengine mazuri yanatawanyika. Hebu tubadilike. Tubadilike na neno hili la Mungu. Tuwe kama mwanamke wa Sarepta. Alimsikiliza. Alisikiliza, na japokuwa alikuwa hana chakula cha kutosha, lakini aliambiwa nifanyie skonzi moja. Akamwambia iliyobaki ndio yangu na mtoto wangu, tunasubiri tufe. Yaani yeye ashajiwekea kwamba anakufa. Jamani, mambo mengine tusijinenee mpaka mkono wa Mungu uje ukukute. Shetani naye anapita na hilo neno. Ulimwengu wa sasa hivi shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini. Unaangalia unachagua nini? Wewe unajinenea kwamba mimi nakufa, na yeye anakuua kweli. Mimi siwezi, na yeye anakukandamiza hapo hapo chini. We uwezi, we mnyonge, wewe mvivu. Kaa hivyo hivyo, angalia tu TV bwana. Uone mambo ni mazuri. Na wewe unakaa, usiamke kujitafutia chochote bwana. Si unaletewa kila kitu. We kuweza? Haiwezekani. Haiwezekani wanawake wenzangu. Tunyanyuke, tujitafutie riziki, tunyanyuke, tufanye maombi. Wanawake ambao wameonyesha mifano, tuna mistari mingi ambayo inatuonyesha jinsi gani tukipambana Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa maisha sasa hivi ukisema unajifungia ndani mwenyewe, kwanza hata huyo baba anayeleta hiyo riziki kila siku inafikia mahali anachoka. Alishe watoto, asomeshe. Na we mtu mzima aliyekukuta na meno 32 kila siku, hata kama itatokea sawa, anakuambia uache kazi, maana hawa wenzetu nao. Unakuta una shida, unajifungia ndani. Unajifungia ndani, jamani mimi siwezi, nina shida. Sina hata, utatuma message naomba shilingi 1000. Leo atakutumia. Nisaidie shilingi 5000, kesho unasaidiwa. Huyu naomba shilingi 10,000. Mwezi, miezi, mwaka. Mwanadamu huyu huyu ambaye yuko sawa na wewe atakuvumilia? Haiwezekani. Anayeweza kutuvumilia ni nani? Ni Mungu. Tunapokuja ndani ya kanisa, tunapata maandiko, tunapona kupitia moyo. Ili jukumu letu ni kuchukua action. Umepata shida, una nguvu, una uumi, una mikono na miguu. Mwanamke mwenzangu, toka nje. Jitafutie riziki. Unapotoka na mwili wako unafanya kazi, akili yako inafanya kazi. Utakapokutana na mwingine pale, anza pale ulipo, anzia pale ulipo. Watu hawajaanza na mamilioni ya pesa. Anzia pale ulipo. Utakutana na mwingine alianza na shilingi 5,000. Unashangaa, hey, mbona mimi na shilingi 20,000? Kumbe mimi ni mkubwa. Ukienda polepole ukawa na adabu ya pesa, ile pesa inafanya nini? Inakuwa. Hapo afya ya akili hujaikimbia, umeikimbia.
Ugonjwa wa kisukari hujaukimbia? Pressure, jifungie ndani, yote yanakufuata. Bora ukimbie hicho kisukari. Tunaona katika Zaburi ya 32 mstari wa 3 Mungu anavyotuambia, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Amina. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Jamani, haya maneno si makubwa sana? Kama tuna mwalimu wa kutufundisha, bado anatuonyesha njia na anatushauri na jicho lake liko pamoja naye. Tupone wote kwa jina la Yesu. Kama ahadi zake zimejaa kiasi hichi, ni kwa nini shetani acheze na fikra zetu? Zaburi ya 91 mstari wa 2 inasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Sasa kama amekuonyesha njia, kwa nini usiseme Bwana ndiye Mungu wangu, ndiye kimbilio langu? Ya 91:11 inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake. Kwa kuwa atatuagizia nini? Wakulinde katika njia zako zote. Atatuagizia malaika watulinde katika njia zetu zote. Tupokee kwa jina la Yesu. Zuri sana ambalo nalipenda zaidi, anasema Isaya 41:10, usiogope. Usifanye nini? Kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Jamani, fungu zuri sana hili. Tunakopita sehemu yoyote tusiogope. Na leo hii napanda hapa namwambia Mungu, ahadi yako ya nisiogope iambatane na mimi kwa jina la Yesu. Ni mara yangu ya kwanza tokea niingie kanisa hili kuhubiri. Lakini Mungu aliniambia Isaya 41:10 nisiogope, kwa maana yuko pamoja na mimi. Kama ninaye askari mkuu kiasi hicho, kwa nini na wewe uogope? Usiogope, kwa Yesu yote yanawezekana. Wito basi na tukikaribie kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Inatoka Waebrania 4 mstari wa 16. Kabla hatujaenda kuhitimisha, nitaomba wanawake wote tupite mbele. Tutaenda kuimba wimbo namba 22 kwa furaha. Wanawake wote tupite mbele, tutaenda kuimba wimbo namba 22. Praise team mkituongoza. Lakini pia kwa kibali nilichopewa, na mimi nitembee na mstari wa Esther huko huko. Kwa kibali alichopewa Esther, wanawake wakati mnaendelea kuja mbele, tutaimba wimbo namba 22. Kwa kibali alichopewa Esther, na kibali hicho nakiomba mimi leo mbele yenu. Mimi pia ni katibu wa idara ya majengo. Mimi ni katibu wa idara ya majengo. Kiongozi wangu ameniagiza niwaambie, jamani, Majengo Day ni tarehe 4 kama ilivyotangazwa. Tukumbuke kupunguza magoli yetu. Tumjengee Mungu kanisa. Ile sadaka yako inenee, lile kanisa linaposimama pale, Mungu akumbuke kuna fulani aliniambia kwamba anahitaji kitu fulani. Lile kanisa linapofanywa maombi, Mungu anakumbuka kwamba fulani anahitaji kitu fulani. Mkumbushe Mungu akubariki kwa kipi. Majengo Day itahudumiwa na idara ya vijana na watoto.
Tuwatolee watoto wetu sadaka. Tuwanenee watoto wetu kwa kupitia sadaka zetu. Kukaribia kiti cha Mungu sio rahisi, lakini tukionyesha moyo wa utii inawezekana. Amina. Tuendelee kupunguza magoli yetu. Wanawake jamani, msimame kidogo. Mbona wengi mmebaki huko? Wimbo namba 22 ni mwepesi sana. Tuimbe pamoja kwa furaha. Na hata wale wageni, kuna dada yangu namuona pale, nimefurahi sana. Jamani, karibuni tuimbe kwa pamoja. Au kama hamji basi simameni. Simameni kuwatia moyo walioko huko. Simameni. Simameni kuwatia moyo. Wanawake pamoja tunaweza. Simameni tuonyeshe tuko pamoja. Wimbo namba 22. Lakini wababa pia wakati mnaendelea kukaa, muendelee na nyie kuimba, msituachie peke yetu. Bila ninyi hatuwezi. Bila ninyi hatuwezi. Mabinti, mabinti.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,
Ondoke wanawake. Wakati tunamaliza, watu wote wanaokubali kudumu kudai rehema ya Mungu hata kama mazingira na hali havionyeshi matumaini, simama juu. Mliosimama msikae, mliokaa tunaomba msimame. Kama tu unaona wanaokubali kudumu kudai rehema ya Mungu, kama unadumu kudai rehema ya Mungu hata kama mazingira ya hali havionyeshi matumaini, simama tuombe pamoja. Tumwambie Mungu abadilishe hali ya hewa kama ya mwanamke wa mataifa. Simama juu tumwambie Mungu abadilishe hali ya hewa kama ya mwanamke wa mataifa. Mzee wa idara, tuombe.
Tuombe. Baba na rafiki yetu, tunasema asante kwa somo la leo. Tunafahamu Baba kwamba unajali maombi yetu, unajali sali zetu na upo tayari kutusikia. Tunapokaribia kiti chako cha enzi cha rehema, tunaomba tupokee, imarisha afya zetu, imarisha imani zetu, imarisha familia zetu na bariki kazi ya mikono yetu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.